Hajaweka mizizi, anavuna alama tatu.
Kipyenga kimelia.
Huko Singida ni vita tupu.
Chezo.
Fountain Gate wasema wana hofu kwenda bila wachezaji wake muhimu wawili. Ibrahim Bacca asema Faisal Salum asimsemeshe, asema msimu huu ni mfungaji bora yeye.
Kipyenga kimelia.
Tanzania lazima ishinde mechi za CHAN ili kupata kundi mchekea. Rais wa shirikisho la soka Tanzania TFF Wallace Karia ataka umakini.
Kipyenga kimelia na karibu kwenye kambi ya michezo.
Karibu karibia msikilizaji wa Radio One ndani ya kambi ya michezo, tuweze kutaradadi katika viwanja mbalimbali, jua nini ambacho kinajiri, nini kimejiri na nini kitajiri katika viwanja vya michezo. Ni takriban mwendo wa saa 2 dakika 30 back to back, mfululizo wa habari za michezo utazipokea kutoka ndani ya kambi ya michezo. Game ya kwanza ni kuanzia sasa mpaka saa 8 kamili, habari za michezo nyumbani. Saa 8 dakika 3 mpaka saa 8 dakika 30 ni kikao cha dharura, mahala ambapo tunajadili jambo moja tu, msikilizaji wa Radio 1, ikifuatiwa na vuvuzela uwanja kwako msikilizaji, ambapo unapata fursa kuweza kupaza sauti, kutoa maoni yako ndani ya kambi ya michezo. 0677030030 na 0759322911 utapiga simu na tutazungumza nayo mubashara, lakini 0759322711 utatuma ujumbe wako wa maandishi. Kadhalika katika Facebook na YouTube tuko live huko kwenye live chat, unaweza comment na comment yako tutaisoma mubashara. Saa 9 dakika 3 mpaka 9 dakika 25 habari za kimataifa Afrika. Saa 9 dakika 35 mpaka pale saa 9 10 kamili ndani ya Sports Camp ni extra time, muda nyongeza, tukiangalia mengineyo kwingineko duniani, nini kimejiri huko, ni ndani ya kambi ya michezo pekee.
Kipyenga kimelia na karibu kwenye kambi ya michezo.
Tunaokualika kambini kwenye kambi ya michezo ni pamoja na mzee wa mazito Supero Barobaro Hosea Mchopa, tunaye mdadisi Hamisi Kabwe, lakini tunaye mzee wetu daktari wa soka Khalidi Mtumbuka. Mimi ni wako mudiri wa kipindi ETL Kapitano Amri Masare, nikikwambia twende sako kobako mpaka pale saa 10 kamili. Sehemu ya kwanza ya kambi ya michezo tunaanzia hapa nyumbani.
Sports Camp.
Kambi ya michezo.
Habari za michezo nyumbani.
Apwedhe sakuduri dukuwepo tingishika kambi ya michezo naanza hivi sasa, na tunaanzia nchini Burundi kwa maana ya nyota kutokea Bujumbura, Jonathan Nahimana ambaye tumepata fursa kuzungumza naye kambi ya michezo kutokana na makosa mengi yanayofanywa na safu za ulinzi na haswa katika eneo la golikipa ambapo makosa mengi yameamua michezo kadha wa kadha katika ligi msimu huu, na watu wengi wameanza kuhoji ubora wa magolikipa ambao wanacheza katika ligi ya nyumbani Tanzania. Kwa upande wake kama golikipa ambaye sasa anapata changamoto kutoka kwa Beno Kakolanya katika timu ya Namungo, anafikiri changamoto iko wapi kwa nafasi hii kuzalisha makosa mengi uwanjani ambayo amechangia kwa asilimia kubwa sana kuamua matokeo?
Changamoto inakuwa tu kipa akicheza mechi 5, 6, 7, 8 anaweza kafanya makosa. Hiyo ipo kwa sababu inakuwa confidence. Hususan kama timu inapata matokeo mara nyingi huwa sometimes mchezaji kama mchezaji unajisahau, una gain confidence, inatokea. Siwezi nikalaumu. Siwezi nikalaumu, inatokea mistake. Hata sio tu hapa, hata nje zinatokea mistake nyingi sana kwa makipa. Akishacheza mechi nyingi pako moja tu atafanya mistake.
Huyo ni Nahimana Jonathan kutokana na makosa ambayo yanajitokeza mengi sana katika upande wa ligi ya hapa nyumbani Tanzania, ambapo katika siku ya leo mechi zinapigwa. Turudi kwenye mechi ya mapema saa 8, lakini tuanze mechi yao dhidi ya Simba Namungo ambayo itafanyika saa 10:15 katika uwanja wa KMC, ambapo mwenyekiti wa klabu ya Namungo Hassan Zidadu, watu wengi wamekuwa tuna hofu kama kocha Juma Mgunda atakuwepo kwenye benchi au la katika mchezo huu. Hassan Zidadu, mwenyekiti wa timu ya Namungo, anatufahamisha hapa kwa sababu tangu atangazwe hatujaona picha haswa akiwa katika eneo la tukio, na wengi wakawa na hofu labda kocha Ngawina pamoja na Mwinyi Zahera wataucheza mchezo huu.
Tulifikiri kwamba moja kwa moja tulipomtangaza basi immediately ataanza majukumu yake. Kwa hiyo tutegemea hata kwenye mechi ya Simba pia mnaweza mkamuona kwenye benchi la ufundi, lakini tutatenga siku rasmi sasa ya kumtangaza kwa sababu tunayo mechi ngumu mbele yetu, tunayo shughuli kubwa mbele yetu. Kwa hiyo akili zetu, mawazo yetu na nguvu zetu tumeelekeza kwenye mechi hiyo. Naamini baada ya kumaliza mechi hiyo basi tutaandaa rasmi kumtangaza.
Lakini mwenyekiti, kama mmempa kitu kizito hivi mbele alafu ndo mnamtambulisha, kwa nini msingesubiri mechi hii ikamalizika nzito ama kubwa alafu ndo mkampa hiyo nafasi?
Yes, sisi tunaamini kwamba tuna mechi ngumu mbele yetu, tuna jambo zito mbele yetu, na yote haya tunayafahamu, tumeyapitia na tunasema kwamba katika kumtambulisha hatuta determine na mechi hii, kwa maana ya kwamba tunaamini tumemkabidhi mechi ngumu ikiwa hajafanya chochote kwenye klabu yetu. Kwa hiyo tunaamini matokeo yoyote yatakayotokea wala hatuwezi kumhukumu. Tukipata matokeo mazuri zaidi basi ni jambo la kumpongeza sana, na atakuwa profesa kwa sababu hajafanya chochote kwenye club, lakini ametupatia ushindi.
Lakini mwenyekiti Hassan Zidadu, watu wengi wanahoji kama Mwinyi Zahera ameshindwa kuiongoza timu, anakwenda kumshauri nini kocha Juma Mgunda? Ama nyinyi mlifikiria nini kuhusiana na kocha Mwinyi Zahera kubakia kama mkurugenzi wa ufundi?
Tulifikiri kwamba moja kwa moja tulipomtangaza basi immediately ataanza majukumu yake. Kwa hiyo tutegemea hata kwenye mechi ya Simba pia mnaweza mkamuona kwenye benchi la ufundi, lakini inategemea. Unajua, yuko mwingine anaweza akawa sio mtendaji mzuri lakini akawa mshauri mzuri, na mwingine anaweza akawa mtendaji mzuri lakini akawa sio mshauri mzuri.
Ndio. Mzuri.
Kwa hiyo tumeona kwa sababu bado tuko na muda naye na tunaamini kwamba anaweza akawa na mchango wake wa mawazo, na ndio maana tumembadilisha majukumu tukampa jukumu la kuwa mshauri wa benchi la ufundi.
Naam, huyu ni Hassan Zidadu, mwenyekiti wa timu ya Namungo FC, akitujuza hapa uamuzi wa kumbakisha Mwinyi Zahera kwamba kuna watu wengine wanaweza kushauri zaidi kuliko kutenda.
Hapana, mi bado siamini. Siamini. Of course naheshimu kila, si ndio, naheshimu kile alichokisema.
Sasa uamini kivipi wakati Zahera alikuwepo Yanga pia kama mkurugenzi wa ufundi
Si ndio, bado vilikuwa ni vyeo vya kisiasa.
wa timu za vijana, akashauri pale tukaona wa vijana ametokea.
Bado vilikuwa ni vyeo.
Lakini pia hata Geita, Geita pia aliwahi kuwa mkurugenzi wa ufundi.
Nandi, Gwambina.
Ni Gwambina, Gwambina pia.
Lakini bado amri.
Timu ikashuka daraja pale.
Yaani bado vilikuwa ni vyeo vya kisiasa. Na mara nyingi kwa mpira wetu tunavyofahamu, ukipewa hicho cheo ni kwamba inawezekana ulikuwa unadai fedha zako, watu wanaandaa mazingira ya kukulipa taratibu taratibu. Kwa sababu hawana fedha ya kukulipa moja kwa moja. Kwa hiyo wanajaribu kukutafutia kieneo, at least wewe unafanya kazi huku wanakulipa fedha zako taratibu taratibu. Kwa hiyo kwangu mimi bado sijaridhika na maelezo kutoka kwa mwenyekiti.
Kuelekea mchezo wa Simba dhidi ya Namungo, tuzungumze hapa namna ambavyo anautazama mchezo huu kiungo Rafael Daudi Loti, lakini pia amewataja wachezaji ambao anaona ni bora katika idara ya kiungo kwa ligi kuu mpaka hivi sasa.
Mimi nadhani kwa matokeo ambayo tulionayo Namungo na sio mazuri, sisi kila mechi tunapambana tuweze kupata matokeo mazuri. Kwa hiyo uzito upo, na hasa katika hii mechi ya Simba, especially ukiangalia ni timu kubwa, lazima tukacheze kwa nidhamu, ila tunaenda kupambana ili tuweze kupata pointi tatu. Tukikosa tatu, at least tupate hata moja, kwa sababu matokeo yetu kidogo sio mazuri. Kwa sisi kila mechi tunaenda kupambana tupate pointi tatu, na naamini lazima timu itakaa sawa, tutapata matokeo mazuri.
Wewe una uzoefu sana mkubwa sana katika idara hiyo, umecheza pia katika level za juu. Binafsi unavyoenda kucheza na Simba katika kama mwalimu siku atakupa nafasi ya kucheza, umeugundua udhaifu gani ambao Simba wako nao ambao unahisi unaweza ukanufaika nao?
Ili siwezi nikaliongelea sana, nadhani ili hata mwalimu mwenyewe nadhani ni kwa Simba ni timu ambayo kidogo ina possess sana, muda wote wanataka wawe kwenye upande wa timu pinzani. Kwa hiyo hata ili mwalimu mwenyewe kaliona, na sio mwalimu huyu tu, nadhani walimu wengi sana nadhani wanakuwa wanatumia mbinu ya counter attack, walimu wengi sana. Kwa ni hilo tu, counter attack basi ili tuweze kupata matokeo. Hilo tu.
Tunataka wachezaji wa kigeni waje ili kuweza kuboresha ligi yetu. Labda kuna wachezaji ambao kwa upande wako unafikiri wana vitu special sana, na kama mchezaji ambaye anacheza ligi kuu unajivunia kuona Kuna wachezaji wameingia ambao wana vitu tofauti hasa katika idara yako.
Naona ni bora. Wapo wengi tu, wako wengi. Nadhani wengine ni wale wale na hao wapya ambao tunaona wako Simba. Mwingine nani nimemwona hapa ambaye tupo naye Madu, ni kiungo mzuri, lakini mwalimu kamrudisha nyuma, kiungo mkabaji. Wengi wazuri, wengi walikuja ni
Mimi nikwambia wataji watatu Rafael.
watatu. Mimi nitataja ambao wanafanya vizuri. Tanza yule wa Simba, yule wa Simba nani yule?
Simba viungo kuna Debora Mavambo,
Huyo Debora, alafu Abuya,
Duke Abuya, Rafael.
Ni hao wawili tu.
Tujiweke watatu wenyewe.
Na mimi mwenyewe watatu, Rafael Daudi. Japo sio wa kigeni.
Yeah. Na Mlota akimalizia wachezaji wake ambao wanawakubali ligi kuu katika eneo la kiungo akimtaja Duke Abuya pamoja na Debora Mavambo kutoka timu ya Simba. Mechi nyingine za leo ni Azam dhidi ya Ken Gold, lakini Singida Black Stars dhidi ya Fountain Gate. Isambuzi, maandalizi yanaendeleaje mpaka hivi sasa? Maana dakika chache tu mchezo utaanza. Hivi hii ni dabi au la, Isambuzi?
Chopa, nipe sekunde 30. Tunafanya dua ya safari hapa.
Haya, sawa.
Sekunde 30. Sawa, masaa machache yamebaki hii Mchopa, na kilichobaki sisi ni kwenda kutimiza takwa na haja ambayo imetufanya tufike huku Singida, na hapa tunaelekea uwanjani wakati huu tayari kabisa kwa huo mchezo. Kwa hiyo kila kitu kiko sawa, kila mchezaji yuko tayari kwa huo mchezo.
Kuna watu wanaita dabi, wako sahihi?
Yes, wako sahihi kwa sababu definition ya dabi ina maana nyingi shaka. Kwa hiyo ukiwa kama sio mtu ambaye unapenda kufuatilia mambo, basi unaweza usione kama ina maana. Wengi wanajua kwamba dabi ni zile timu ambazo zinatoka eneo moja, kumbe tafsiri ni pana kidogo ya neno dabi. Kwa hiyo sisi tumeipa dabi kutokana na mazingira ambayo sisi tulikuwa nayo msimu jana na msimu huu. Kwa hiyo hiyo imetengeneza kuwa ni dabi ya pacha dabi. Sisi ni mapacha, kwa ni pacha dabi.
Kwenye utatu wenu pale mbele kuna wachezaji wapo katika majukumu ya timu ya taifa. Hii hayapi hofu na mashaka kuelekea mchezo huu?
Hakuna hofu. Unajua mpaka uongozi unafikia hatua ya kukubali wachezaji hao waondoke kwenda kuipambania timu ya taifa, manake tayari tulishajua gepu lao linazibwaje, kwamba nini tunakifanya. Kwa hiyo hapana shaka huo ni mtazamo tu wa baadhi ya watu kuona pengine tutatetereka. Yes, ni pengo, lakini kuna watu ambao watakwenda kufanya hiyo kazi na pengo tayari limeshazibwa tangu siku ya kwanza wachezaji wamepata call up ya national team.
Na Isambuzi kuelekea mchezo wao dhidi ya Fountain Gate dhidi ya Singida Black Stars. Hii ni dabi. Yeye amesema ni dabi ya mapacha. Mapacha nao na dabi.
Hamna dabi.
Hapana, hapana,
Kwa hiyo mnaikataa.
Hamna dabi hapa. Hamna dabi.
hapana, sio dabi.
Lakini si wote si hao hao tu.
Wenyewe wanasema
Wote si hao hao bwana. Singida Black Stars na Singida na Fountain Gate, zamani ilikuwa ndio Singida Fountain Gate.
Yaani labda muktadha wa dabi umetoka wapi kwa upande wao wanavyo?
Kwamba asili yao wote ni Singida.
Hapana, asili yao yote ni Singida.
Singida?
Singida si Fountain Gate walikuwa Singida.
Sasa hapa tutakuja kuhoji kuhusiana na vitu vingine vinavyowahusu, kama kweli ni mapacha ama kweli walikuwa wanatoka Singida, na kwa nini mpaka sasa hivi wamefikia wao kuitwa.
Kabisa.
Lakini pia ule ukanda wao ambao unapitiwa na bonde la ufa, hakuna timu nyingine ya ligi kuu. Kwa mfano kama sasa hivi wenyewe wako Manyara na wako Singida, si ukanda mmoja.
Hapa dabi
Hapana,
Sasa dabi
lazima
hapana,
inatokea wapi?
tuipate.
hapana,
Kwa hiyo hii ni dabi ya bonde la ufa.
Hapo dabi inatokea wapi? Wapi?
hapana, hapana. Yaani kwa kama wanaiita dabi, basi pia waturuhusu tuwe na mawazo yetu kuhusiana na chimbuko ya hizi timu.
Sasa si dabi, dabi ya bonde la ufa kwa sababu wote wanatoka kwenye bonde la ufa.
Hiyo
Hapana.
Sasa hii si dabi ya kivyetu vyetu.
inalazimishwa tu hiyo.
Hapana.
Na wakati
Mapacha ama timu ambazo zinachanganya watu.
Ni mchezo tu wa kawaida.
lakini wakati ligi inaanza, si Singida Black Stars walikuwa wanatumia pia uwanja wa Kwaraa sawa na Fountain Gate ambao ndio uwanja wao nyumbani.
Inalazimishwa. Singida?
Singida Black Stars walitumia uwanja wa Kwaraa.
Walikuwa wanatumia Liti tu.
Walitumia Kwaraa kabla ya Liti.
Dodoma ndio walikuwa wanatumia kwa raha.
Hata Singida Black Stars walicheza kule.
Bana, Amri, umesahau.
Guys, huo ni mchezo wa kawaida tu kama michezo mingine ya ligi kuu soka Tanzania bara.
Mbona mnaikataa hii dabi?
Hii ni dabi ya bonde la ufa.
Hakuna dabi.
Hapana, sio dabi.
Hakuna dabi.
Twende katika taarifa za mchezo mwingine. Kutakuwa na mechi siku ya kesho kati ya Wagosi wa Kaya, Wagosi wa Ndima Coastal Union dhidi ya timu ya Yanga. Na kuelekea mchezo huu, kocha Miguel Gamondi ametuma ujumbe mzito kwa wapanga ratiba wa ligi kuu soka Tanzania bara, akisisitiza sio malalamiko, ni ushauri kutokana na umuhimu wa timu za Simba na Yanga katika soka hapa nyumbani Tanzania.
We have injury player. We have Musonda, is important player.
His injury from the derby.
Tuna wachezaji wenye majeraha.
Player with small injury, but I will see the training session today.
Kennedy Musonda ni mchezaji muhimu sana, aliumia katika mechi ya dabi.
But the rest of the player, they are about.
Kuna mchezaji mwingine yeye sababu yake ni ndogo, nafikiri nitajua kwenye mazoezi ya mwisho leo.
I would like to clear this. Me, I say we have calendar.
Wengine hawako tayari kwa ajili ya mechi.
It's not complain, eh?
Ningependa kuliweka sawa hili, tuna kalenda ngumu sana, na haya sio malalamiko, lakini muda mwingine ni ngumu sana kucheza hapa Arusha, pia usafiri uende Zanzibar, baada ya siku mbili unacheza Benjamin Mkapa.
Sometimes it's very difficult and to play here in Arusha and traveling. We come back, traveling to Zanzibar.
Ni kalenda ngumu sana.
After
Tuna wachezaji ndio, watu watasema nyinyi mna wachezaji wengi, kikosi kipana.
3 days we play Benjamin Mkapa again.
Hata wanahabari wengi watasema mbona huyu hachezi, mbona huyu hachezi, mbona yule hachezi.
Calendar, and even people can say, we have a lot of players, but
Ila mimi kama kocha nazungumza, nahitaji matokeo.
journalists why this player?
Kila mara ni ngumu. Ushauri wangu wanaotengeneza ratiba ya ligi kuu wafikirie kuwa wachezaji hawa sio maroboti, hawa ni binadamu.
And we need to get results. Yes? Always difficult in our position.
Hata Ulaya walishaanza kulalamika kwa sababu ya FIFA wametengeneza kalenda ngumu, mechi nyingi zimeongezeka, na hapa hivyo hivyo.
My position is the people to make the calendar must there are no robots, they are human beings.
Na matokeo haya ni majeraha kwa wachezaji na kupungua kwa ubora wa mechi.
Europe complain a lot because
Tunacheza mechi, wapinzani wetu wametusubiri siku 7 wakijiandaa na mechi.
we have to calendar, a lot of game with Champions League and
Sisi wanatuangalia, tumecheza mechi mbili, muda wa mazoezi humo ndani, kusafiri, tuanze kufikiria kuhusiana na mechi, turejeshe miili sawa, tuchambue mchezo.
and the maybe player, player for the game. We will play some game.
Mimi silalamiki kabisa, msichukulia kama malalamiko kabisa.
Our opponent is waiting take
Huu ni ushauri kwa wanatengeneza ratiba, wafikirie kwa ajili ya faida ya ligi, kwa ubora wa ligi.
play 2 games, train, rest, see
Pia wafikirie kwa undani Yanga na hata Simba ni timu zinazowakilisha Tanzania.
games, rest, recovery,
Sisi ndio tunawakilisha Tanzania.
But me, I no complain. Don't take like Yanga, even Simba, the team who represented Tanzania, and we represented Tanzania.
Kocha Miguel Gamondi na ujumbe mzito ameusikia kwa wanaopanga ratiba ya ligi. Anasema kuna wakati ligi wanapumzika muda mrefu, alafu baadaye wanashangaa inapangwa ratiba ambayo unahitajika ucheze kila baada ya siku mbili. Hakuna uwiano mzuri, unakuta mpinzani wako anakusubiria siku 7. Yani kwa upande wake analalamika, akiona kuna namna ambavyo lazima tuweke ubora katika ligi yetu kwa kuzingatia ratiba nzuri ya ligi. Mtumbuka,
Yes, kwenye engo ya ratiba kwenye ligi kuu soka Tanzania bara kuna hiyo changamoto. Kuna baadhi ya mechi ambazo zinachezwa back to back. Kuna wakati imekuwa itengenezi mazingira mazuri kwa wachezaji kujiandaa, lakini pia hata kocha kuandaa wachezaji wake kimbinu kwenda kukabiliana dhidi ya timu pinzani. Hiyo imekuwa ni changamoto, hasa baada ya ligi kuwa inaonekana kuna kipindi kweli inasimama muda mrefu, ikija kuchezwa inacheza back to back. Lakini hapa hapa pia tusisahau kuhusiana na wingi wa mashindano. Si shirikisho la soka barani Afrika CAF pekee la ambalo linakutana na changamoto, ni dunia nzima. Kwa hivi sasa kuna michuano ya CHAN ambayo ipo mbele, lakini pia kuna ligi ya mabingwa barani Afrika, kuna michuano ya kufuzu AFCON hapo mbele, lakini pia kuna michezo mingine. Tunaona mpaka shindano la AFL lipo kwenye changamoto, limefutwa kutokana na ufinyu na mwingiliano wa ratiba. Kwa hivyo kweli kwa ligi yetu kuna changamoto ya ratiba, lakini pia tusisahau kuhusiana na wingi wa mashindano.
unaonaje kwa upande wako Kabu, malalamiko ya Gamondi, ushauri wa Gamondi, maana yeye mwenyewe amesisitiza sio malalamiko.
Yeah, of course ana hoja ya msingi ambayo kiuhalisia bodi ya ligi wakikaa chini wanapaswa kuliangalia kwa ukaribu sana, kwa sababu football ni science kiukweli, na mara kadhaa tumekuwa tukizitetea hata hizi timu zenye level ya kati kwamba zinakaa muda mrefu bila kucheza, at least hata wao sometimes Simba na Yanga kuna muda wanakuwa wanapata mechi za kucheza hasa kwenye mashindano ya kimataifa, lakini hizi timu zingine zinakaa kwa muda mrefu sana. Lakini ndio unakuja kurudi pale pale, changamoto sasa hivi ni mashindano mengi, mashindano yamekuwa mengi sana, na imefika hatua wewe angalia mpaka sasa hivi mashindano ya CHAN ratiba yake ipo hapa karibu. Ili kufix ibidi TFF wachukue baadhi ya wachezaji ambao wanakaa benchi kwenye baadhi ya vilabu, licha kwamba wamechukua wachezaji wengine pia ni wa vikosi vya kwanza kwenye vilabu vingine, kwa ajili tu ya kuto kuibana hii ratiba. Ratiba iendelee, lakini masuala yanayohusu timu za taifa pia yaendelee. Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri kuna changamoto sehemu zote mbili, issue ya mashindano kuwa mengi, lakini vile vile bodi ya ligi pia na wenyewe wajitathmini kwenye issue ya ratiba. Kuna muda kuna gap linakuwa linapita hapa bila sababu za msingi yoyote.
Coast wamejipangaje na mchezo huu ambao unafanyika kesho majira ya saa 10:15? Abbas Sabri ni afisa habari ya timu ya Coastal Union. Naam.
Basi Sabri hajakaa vizuri, lakini kesho tutakuwa na mchezo mwingine kati ya Tanzania Prisons dhidi ya KMC majira ya saa 8 mchana, Dodoma Jiji dhidi ya JKT Tanzania majira ya saa 1 usiku. Ni michezo ya kesho katika ligi kuu soka Tanzania bara. Na taarifa nyingine, tunafahamu timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, tuna tiketi ya kuweza kutengeneza mazingira bora kwenye michuano ya CHAN ambayo sisi tushafuzu, lakini tiketi yetu nzuri zaidi ni kupata matokeo ili tupate wapinzani ambao watakuwa wagumu zaidi, na ndicho ambacho rais wa TFF Wallace Karia anasisitiza kuelekea mchezo dhidi ya Sudani Oktoba 27 na mechi ya marudiano Novemba 3.
Sisi mashindano hayo tusha qualify, sasa hivi tunacheza kwa ajili ya FIFA ranking, hata tutakapokuwa tunapanga magrupu ili tuweze kupangwa na timu ambazo sio zile nzito zaidi. Kwa hiyo lazima tushinde haya mashindano ya qualify. Lakini tunacheza na timu ngumu ya Sudani. Historical Sudani hawajawahi kutufunga kwenye CHAN, na ndio maana sisi tunahisi kwamba hii mechi itakuwa ni ngumu sana, kwa sababu watataka kuondoa uteja kwenye CHAN. Mara zote tulizo qualify kwenda CHAN tumepita kwa mgongo wa Sudani. Kwa hiyo kitu kikubwa tunachowaambia vijana, wamepata nafasi hii, wao ni nafasi yao, na wengi wako kwenye timu ya taifa, ingawa sio regular player, angalau wampe nafasi mwalimu naye aweze kuwafikiria kuwa regular player. Lakini upcoming na hao vijana wetu wa under 20 wanakabiliwa na mashindano ya kuqualify ya kwenda AFCON, kuqualify kwa ajili ya World Cup. Kwa hiyo tumetumia nafasi hii, hizi changamoto zilizozipata tumezitumia kama fursa kuhakikisha kwamba tunawapa exposure, lakini pia tunahakikisha kwamba tunawatumia wachezaji wetu, tuangalie na jinsi gani tunatayarisha team B ya kuweza kuziba mapengo wakati yanatokea. Ni picha kwamba sisi tuna 2027 AFCON. Hawa vijana ambao wako under 20 hapa ukipiga hesabu possible ndio asilimia kubwa ndio wana nafasi kubwa zaidi ya wao kucheza yale mashindano. Kwa hiyo lazima tuwape nafasi ya kucheza, tuwape mashindano mengi. Mashindano ambayo ni rasmi lakini na mashindano ya kirafiki.
Naam, ni rais wa shirikisho la soka Tanzania TFF Wallace Karia. Lakini waamuzi wa Tanzania Ahmed Arajiga, Frank Komba, Amdan Said, Elisasio wameteuliwa na shirikisho la soka barani Afrika CAF kuwa waamuzi watakaochezesha mchezo wa kufuzu AFCON mwaka 2025 Kameruni dhidi ya Zimbabwe ambao utachezwa Novemba 19 mwaka 2024. Kwa waamuzi wetu wameonekana wanatumiwa katika michuano hiyo. Lakini pia kuna mchezo wa kirafiki kati ya timu ya taifa ya Morocco na Tanzania kwa upande wa wanawake Oktoba 25 katika uwanja wa Pere Jego leo majira ya saa 3 usiku. Hiyo ni mechi ya kirafiki. Bwana, tumalizie na hapa bwana Ibrahim Bacca bwana yuko serious kweli kweli kwenye ufungaji bora, na anasema alipumzika mechi 2-3, sasa hivi anarudi kwa ubora ambao uko nao hivi sasa. Kuna baadhi ya wachezaji ambao walikuwa bora msimu uliopita hawapaswi kuzungumza naye mezani, akiwemo Faisal Salum Abdallah anauliza na bao ngapi, lakini pia Mudathir Yahya basi anasema anatakiwa kumshauri tu kwa namna gani afunge, lakini kwa sasa yeye ni bora katika idara hiyo.
Selemani bana, mimi nisikufiche bana. Ana sita. Selemani bana, hizi salamu zako bana, kusema kweli narudi mwenyewe. Maana kidogo nilikuwa kwenye mechi kidogo hii moja hii ilikuwa hii sio mechi yangu, lakini narudi mwenyewe, tukutane Arusha, niangalie vizuri ninavyofunga. Sio unafunga magoli ambayo hana ladha. Angalia magoli yangu. Umeona? Kwa hiyo Selemani niangalie ninavyofunga kidogo kupika pia. Hapana, alafu sasa hivi kuna watu sio wazungumzaji wangu kama Fei. Fei asizungumze na mimi. Ana magoli mangapi Fei? Ana goli. Atazungumzaje na mimi? Muda yeye anishauri tu sasa hivi, sio level yake. Nifunge vipi nini? Si nimeshasalio. Na charge sema simpi.
Naam, huyo ni Ibrahim Bacca. Umeona bwana, anasema yeye yuko tayari sasa kwa ufungaji bora, kwa sababu Fei msimu huu wakipanga wale ambao wana zaidi ya bao 2, yeye hawezi kuzungumza naye.
Ibrahim Bacca.
Hawako meza moja.
Anafanya masiara. Anafanya masiara.
Haiwezi ikawa serious.
Aligombea penalty lakini Aziz Ki mpaka Bakari Nondo akakimbia akamwambia bwana toka.
Yeah, of course, kwa nafasi
Yeye anasema mimi nahitaji penalty. Aziz Ki amechukua mpira.
Kwa nafasi anayocheza haiwezi ikawa serious kwa namna anavyozungumza, kwa sababu inahitaji mabao mawili ambayo yamefunga yote yametokana na set play, mchezo, I mean mipira iliyokufa, akalazimika kwenda mbele ili aweze kufunga. Kwa hivyo ukiona hata kwenye mijongeo ya timu bado yeye anabaki chini zaidi, hachezi karibu na boksi. Kama
Sasa penalti zipo pia anaziomba.
Of course sasa zinatokea penalti ngapi kwenye mchezo mmoja au kwenye kila baada ya mchezo kuwa kuna penalti ngapi zinatokea?
Amesema pia amefanyia mazoezi zaidi kwenye upande wa mipira ya adhabu sasa hivi.
Of course wapo mabeki wakati kama kina Sergio Ramos ambao walikuwa wanamaliza msimu wakiwa ni mabeki wakati wana mabao mengi, lakini bado eneo la ushambuliaji lilikuwa ni eneo mama kwa kuzalisha mabao.
Ikitokea apewe. Kama Coman pia ndo katika wachezaji ambao wamefunga bao nyingi katika safu ya ulinzi na bao zake nyingi zilikuwa za free kick.
Sawa, pamoja na yote lakini bado kwangu mimi nikiangalia sioni kama anaweza kafanikiwa kwenye hilo. Kiukweli sioni.
Lakini kwa nini kwetu tunakuwa ni ngumu kwa watu kutengeneza matarajio kama hayo? Mfano akina Lomalisa Kumrazi wa sasa hivi,
Yeah. Boka.
Boka, Shadrack Boka, Nickson Kibabage wanatakiwa watengeneze. Kevin Kijiri kasema atafunga bao 5. Naona akaanza kwa kujifunga lakini kwa bahati mbaya. Akasema bao 5 assist 7.
Kwa bao 5 inawezekana, kwa beki inawezekana.
Tumeona kwa upande wa Bayer Leverkusen msimu uliopita wachezaji wa pembeni hawa ndio walikuwa wametengeneza mazingira bora kabisa ya assist lakini pia kufunga.
Mchopa, lakini kutokana na system wakina Grimaldo unaongelea, wakina Jeremy Frimpong, si ndio wingback?
Sasa Yanga wanatumia mfumo wa wingback.
Kuna mechi na mechi. Kwa mfano sio mechi zote Gamondi anawatumia kina Shadrack Boka, sijui Max Nzengeli kama wingback. Lakini ukiangalia kwenye kikosi cha Bayer Leverkusen, Jeremy Frimpong pamoja na Alexander Grimaldo walikuwa wanatumika kama wingback, na kwenye system ya kiuchezaji ilikuwa inawaruhusu wao kushambulia maeneo mengi na kutoa assist. Kwa hiyo kwangu mimi inatokana pia na system na majukumu pia kocha anawapa wachezaji.
Mjadala huo unakamilisha habari za michezo nyumbani. Msikilizaji wa Radio 1, saa 8 kamili ni habari za saa. Tunapata break, tukirejea kikao cha dharura. Hivi sasa ni saa 8 kamili.
Karibu katika habari za saa kutoka Radio 1. Msomaji ni Adam Muhammad. Waziri wa Nchi Ofisi ya Makamu wa Rais Muungano na Mazingira, Mheshimiwa Dkt. Ashatu Kijaji amewataka wananchi mkoani Tanga kulipa kipaumbele suala la usafi katika maeneo ambayo wanaishi na kupanda miti kama moja njia za utunzaji na uhifadhi wa mazingira. Kwa kuhimiza suala hilo, ameagiza kila mwanafunzi kuwa na mti wake ambao atausimamia hadi atakapomaliza shule na wazazi na walezi kuwa mfano wa kuigwa kwa watoto katika utunzaji na uhifadhi wa mazingira. Wanachama wa vyama vya ushirika nchini wameiomba serikali kuondoa kodi inavyotoza kwa vyama hivyo kama inavyofanya kwa makampuni ili kusaidia vyama vya ushirika kukua na kuwezesha wanachama wake kufanya biashara. Wanachama hao wametoa ombi hilo walipozungumza na Radio One katika kilele cha maadhimisho ya siku ya kimataifa ya ushirika wa akiba na mikopo ya mwaka 2024 iliyofanyika jijini Mwanza. Kimataifa, msemaji wizara ya mambo ya nje wa Iran Bwana Ismail Baqi amesema Umoja wa Mataifa umo katika hali ya kupoteza falsafa ya uwepo wake. Rais Felix Tshisekedi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC anasema katiba ya nchi hiyo inapaswa kurekebishwa kwa sababu ina udhaifu fulani fulani ambao hakuutaja. Katika michezo, mabondia Jamal Kunoge na Paul Kamata wanatarajiwa kuzichapa usiku wa leo katika pambano linalofahamika kama Homa ya SGR litakalofanyika ukumbi wa Tanzanite Hall mjini Morogoro. Mshambulizi wa Uswizi Alexander Isak anasema ana nia kusaini mkataba mpya wa muda mrefu zaidi hadi 2028 katika klabu yake Newcastle United licha ya washika mitutu wa jiji la London Arsenal the Gunners pamoja na Chelsea the Blues kuonyesha nia kutaka kumsajili mchezaji huyo. Habari za saa kutoka Radio 1. Tafadhali usikose kujiunga nasi tena ifikapo saa 9 kamili alasiri. Sikiliza habari nyingine za saa. Jina langu ni Adam Muhammad.
Tanzania's favorite radio station.
Radio 1.
Kambi ya michezo.
Funge Simba, wewe fungeni. Ndio mipango yenu.
Nimeumizwa sana na refa. Refa nimeumizwa na refa. Nimeumizwa na refa. Kayoko! Kayoko!
Sura yangu mimi mimi sura yangu jamani. Kama ligi ya kwao wacheze wenyewe basi. Ligi wanatuhujumu, Simba wanaonekana kabisa, Simba wanahujumiwa, Simba wananyimwa goli, Simba wananyimwa penalti, lakini wao goli ambalo waloshinda wao ndo kama tuloshinda sisi tu.
Penalti mbili. Sasa refa gani tu wacheza mpira au chakacha kila siku anapanga matokeo.
Refa ameminya, yani ameng'ata filimbi, kang'ata kabisa, ng'ata. Kameza, katumbukiza kabisa mdomoni. Simba amepata penalti kipindi cha pili. Refa ameminya katoa nje.
Sijaona kiufundi ambao pia Simba wamelikosa.
Hakuna swala la kiufundi, yapo makosa kiufundi yes, lakini sio kulazimishwa kufungwa.
Kayoko sisi tulivyomuona tulijua Kayoko anaenda kutuuza, anaenda kutuua.
Tumefutiwa goli, umeliona kipindi cha kwanza tumefunga goli limefutwa.
Kibudani anafunga goli. Refa anakuambia ni offside. Si offside. Kilia goli. Kilia goli.
Naomba muondoe kamera jamani, naombeni muondoe kamera. Naombeni muondoe kamera. Jamani, naombeni mniache. Naomba mniache, naomba mniache, naomba mniache.
Kambi ya michezo. Sports Camp. Shabiki kinara.
Nje imekuja watafuta wachezaji, wanatuacha tunaumia.
Pole mzee. Pole sana. Watu viongozi sijui kama wanajua kuna watu wanaipenda Simba kiasi hiki.
Nimetoka kazini kwangu huko, nimeacha kulala kwa sababu ya kuja TV kutoa malalamiko yangu. Kama viongozi kweli wanajali mashabiki wao, na kama viongozi kweli wanajali wachezaji wao, nini watu ambao walioko kunja wanavyoipenda Simba, mimi namba 3 au namba 1.
Na watani mtaani hawakupi amani pia. Kwa hiyo sasa ukikuta vijio vya mpira unazungumza, lakini
hatuna raha, sio hapa kazini, sio huko nakokaa. Mimi nakaa Kisemvule, nakaa Kisemvule na wataniona hivi ninavyozungumza hapa. Nililia mimi alipotolewa Kagere, eh? Sio tunaumia katika nafsi zetu, eh? Hatuna raha, eh? Juzi tunaitwa lambalamba, juzi tumeitwa roborobo. Mpaka lini mambo haya?
Mimi jina langu Kanjunju, Kanjunju Johni, naishi Jangwani. Kuna mtu tumepinga hela na mimi nimechukua hela mchezo tukapinga 50,000. Na ilikuwa ndo mtaji baba yangu.
Kambi ya michezo. Sports Camp. Kambi ya michezo.
Pata barua juzi ya FIFA, chama cha mpira duniani. Tumeonekana kwamba tunawaonea hizi timu ndogo ndogo Afrika. Kwa hiyo mwakani tutaenda kucheza Ulaya na timu kubwa zile Manchester nini. Ndio maana unaona hapa tunagusagusa, hatutaki kuumiza wachezaji.
Kila ninaitwa wewe yule kocha na vyeti, yule kocha na vyeti, salveti hivi, vyeti vya kuzaliwa na 20. Vyeti vya kurudisha mpira na milioni 2.
Tulipanga kuwafanya kitu kibaya mno nyuma mwi, kitu ambacho tungewafanya hapa wasingesahau wao na vizazi vyao, generation 3 zingepita. Kila siku wangekuwa wakikumbuka wanaumia mpaka mabandama.
Unatakiwa ujue unakuja kupiga mikwala kwa watu wa aina gani.
Mwambie tukutane Benjamin Mkapa, nitakacho mkumuta mimi ile pombe ya ngomani, mimi mwenyewe kesho nakwenda kujichotea. Wametoka kujifua, sija kafuliwa. Kubali kufanyaje? Kesho wanaambia watake wasitoe, lazima atoe. Konde nangu ida ni kunyole. Ukikaa ngumi, ukisimama ngumi, yani chichimbia chichimame, ukikimbia mchale, ukichimama panga.
Mandonga mtu kazi ni mtu wa kazi. Kazi. Ongea maneno na mimi naongea. Alafu tukifika ulingoni tena tuongee.
Mama mdogo atalia. Ayi, ayi, ayi. Baba, wasiuwe, wasiuwe sana.
Tulipanga tuwafanyie umafia wa hali ya juu mno. Tulipanga tuwafanyie ukatili wa kijinsia. Angegiza mguu wake, ningemfanyia ukatili ambao hakuwahi kutegemea katika maisha yake, lakini amekula nyoya.
Kambi ya michezo. Kambi ya michezo. Na sasa kikao cha dharura.
So dakta, msikilizaji wa Radio One, wakati mzuri sana hivi sasa wa kikao cha dharura eh? Hala ambapo tunajadili jambo moja tu
Ndio.
Kabisa.
Hapa kuna mambo mengi sana, jambo moja tunajadiliwa, moja tu,
Jambo moja tu. Moja. Unalijua moja wewe?
moja tu.
Moja kabisa.
Wilson kutoka Shinyanga anasema Yanga Jumamosi impige mbili Kosti.
Jumamosi hiyo. Basi inshallah.
Salamu nyingi hapa ni za ndugu yako bwana mzee Ikomwa, anaitwa Shija Mrima kutoka Kapunze si kata ya Ikomwa Tabora. Show iko poa sana, nasikiliza huku na menya karanga za mbegu.
Karanga za mbegu. Hii imekaaje?
Si msimu wa kilimo unakaribia.
Okay.
Kwa anamenya karanga zile kwa ajili ya mbegu, kwa ajili ya kupanda sasa.
Karanga ya mbegu, okay. Yaani ni mbegu.
Kwa sababu karanga kupanda upandi na yale maganda yake.
Ndio.
Kozi ndio.
Lazima umenye kutoka kwenye maganda ndipo uzipande ili zikaote karanga.
Nakuelewa.
Na mimi sio mtaalamu kidogo wa kilimo, lakini kwani sikuna mbegu sasa hivi zile ambazo
Zishatayarishwa tayari. Sasa wengine wanapenda zile za asili.
Kweli?
Wengine wanapenda zile za asili.
Hapo sawa.
Lakini Tabora pia wanalima sana mpunga. Nimelima sana mpunga pale Tabora. Kwenye majaruba kule.
Ni kweli, kweli. Tabora kuna majaruba.
Lima sana mpunga.
Ni kweli, uko sahihi.
Lima kule.
Lima sana mpunga.
Najua ruba wewe.
Majaruba tena.
Bwana, dakika 9 zimeondoka msikilizaji wa Radio 1.
Wewe.
Weekend si ndio inaanza bwana? Weekend ndio inaanza hivi sasa, kama ndio inaanza hivi sasa bwana, sisi tunakwambia tunakwenda kuichakatua weekend.
Ndio.
Na kwa sababu tuko bado hatujaondoka barani, hatujaondoka nyumbani kwenda nje ya mipaka ya Tanzania, tunaenda kuitazama ligi kuu soka Tanzania bara ambapo leo kuna michezo mitatu. Singida Black Stars na Fountain Gate imekwisha anza tayari dakika 10 bila bila mpaka sasa. Wenyewe wanaita dabi eh? Sisi tumeipa dabi la bonde la ufa. Maana tumejaribu kulinganisha udabi tumeona tumekwama, lakini tukaona kwa sababu wote wamepitiwa na bonde la ufa, basi hii ni dabi ya bonde la ufa inapigwa kule.
Hapana. Sawa.
Simba na Namungo ni saa 10 kamili, Azam na Ken Gold ni saa 1 kamili usiku. Lakini kesho pia kipute kinaendelea cha ligi kuu soka Tanzania bara ambapo kesho Tanzania Prisons anacheza na KMC saa 8 kamili. Coastal Union atawalika Yanga saa 10:15 ili ya Tanzania Prisons na KMC ni saa 8. Alafu Coastal na Yanga ni saa 10:15. Dodoma Jiji na JKT Tanzania ni saa 1 kamili usiku. Taa za Dodoma taziasesi kesho vipi? Zinamulika kama zamani au zinamulika upya hivi sasa? Kwa hiyo leo na kesho kuna michezo ya ligi kuu kabla ya kupisha mchezo wa fainali za mataifa ya Afrika kwa wachezaji wa ndani CHAN. Sasa tuanzie leo eh?
Ndio.
Leo bwana, mchezo wa sasa ambao unaendelea ambao unaitwa dabi tumesikia. Maana tumewasikia wakizungumza hapa wakielezea maandalizi yao kuelekea katika mchezo huu, lakini mchezo ambao tunatazama kwa jicho la tatu ni mchezo wa pili wa Simba na Namungo.
Yes, kwanza hakuna kocha ambaye anapenda kuwakosa wachezaji wake bora kwenye kikosi kwa sababu mara nyingi huwa inaathiri karibia umbo zima la kiuchezaji la timu husika. Na Simba kuna baadhi ya wachezaji muhimu ambao inawakosa akiwemo Abdul Razak Hamza pamoja na kiungo Yusuf Kagoma ambaye kwa sifa huwa anapenda zaidi kukaa chini na kubaki akilinda safu yake ya ulinzi, lakini akimwacha Deborah Fernandez akiwa ni kiungo wa kazi zote uwanjani kwa maana ya all action midfielders. Lakini pia kuna kwenye eneo la backline Abdul Razak Hamza ni beki wa kati ambaye mara nyingi anaweza zaidi kusit deep na kuweza kuhakikisha umbo la kiuchezaji la klabu ya Simba linabaki kuwa kwenye mikono salama. Kukosekana kwao kuna maingizo ya wachezaji wengine wapya kama ambao wataingia kwenye kikosi kutokana na kukosekana kwa wachezaji hawa, na ndio maana nikasema wachezaji wapya. Kuna Augustine Okejepha, lakini pia Charabu Kamu ambao watalazimika kuingia kwenye kikosi ili kuweza kukava madhaifu ama kukava nafasi ambazo zimeachwa na Abdulrazak Hamza pamoja na Yusuf Kagoma. Lakini kwenye eneo la ushambuliaji Leonel Ateba pamoja na Stephen Mukwala bado ni washambuliaji ambao wapo wanaendelea kucheza kwenye eneo lile. Na ukijaribu kuangalia kwa taswira ya mechi mbili za hivi karibuni kwenye kikosi cha Simba, kuna vitu inabidi vibadilike kwa asilimia kubwa. Na pia kwenye mechi ya leo Jean Charles Ahoua Anakosekana kwenye kikosi. Inawezekana Leonel Ateba kuombea mpira nje ya boksi la timu pinzani inawezekana ikawa inamfanya acheze mbali zaidi na boksi, ingawaje ni sehemu ambayo mwenyewe pia huwa anafurahia kucheza akitokea pembeni zaidi, akianza kuishambulia half space then akaingia kwenye eneo la kati ili kuweza kuwafungua wapinzani. Hiyo ni sehemu nyingine, lakini kikosi cha Namungo chenyewe kitatazamiwa kuwa pia na maboresho kama Juma Mgunda leo ataingia kwenye kikosi cha kwanza. Inawezekana wachezaji kama Emmanuel Charles, lakini pia kina Emmanuel Asante wakawa na introduction kwenye mechi ya leo, na wachezaji ambao wa Kitanzania ambao asilimia kubwa Juma Mgunda amekuwa akipenda kufanya nao kazi.
Leo tutarajie mchezo tofauti kwa Namungo kwa sababu ya kocha mpya, hata kama hajaanza kufundisha, kwa sababu huwa inatajwa kwamba anapokuja kocha mpya wachezaji wengi wanataka kumprove mwalimu, wana deserve kwa kikosi cha kwanza.
Yeah, inawezekana hiyo kwenye eneo la motivation. Umeona wanaweza wakapandisha ile hali ya kupambana zaidi, kumuonyesha mwalimu kwamba bwana mimi nastahili kuanza kwenye kikosi cha kwanza, lakini bado quality ndio inaweza ikaamua mchezo, kwa maana kwamba wakati hawa wenyewe wanapambana kuhakikisha kwamba wanamuonyesha mwalimu, wanataka kuonyesha kwamba bwana sisi tuna deserve kuwa kwenye kikosi cha kwanza, lakini vipi kuhusiana na quality ya mpinzani ambao anakutana naye? Nikiangalia quality ya kikosi cha Namungo kwa kiasi kikubwa, mimi naona kama imeshuka kwa kiasi fulani, na hii inatokana na wachezaji kutumika kwa muda mrefu sana. Namwangalia mtu kama Erasto Nyoni, mmoja kati ya wachezaji ambao wamefanya makosa mengi sana kwenye eneo la ulinzi la klabu ya Namungo, amekuwa ni Erasto Nyoni. Kuna muda anachelewa kufika kwenye mipira kwa usahihi, lakini muda mwingine anazidiwa pace na washambuliaji ambao anakutana nao. Nakumbuka kwenye mechi ya Nandi ya Fountain Gate dhidi ya Namungo pale Ruangwa, Suleiman Mwalimu alimshaini kabisa mtu kama Nandi Erasto Nyoni, na sijui kwa nini Mwalimu Mwinyi Zahera alikuwa anaendelea kumpanga, lakini njoo kwa pacha yake yeye pamoja na Anthony Mlingo ambayo mara kadhaa ndio imekuwa ikitumika kwenye kikosi cha Namungo, bado huoni kama imepikwa kiasi kikubwa sana. Mabeki wa pembeni Hassan Kibailo, muona ambaye muda mrefu sana amecheza kwenye klabu ya Namungo, njoo kwenye eneo la midfielder kina Hamisi Nyenye ambao kiuhalisia wamecheza kwa muda mrefu, bado huoni quality yao ikiendelea kupanda kadri ya muda unavyozidi kwenda. At least Nandi best yangu, rafiki yangu ambaye amekuwa kwa kiasi fulani nimekuwa nikimfuatilia, nimekuwa nikimwambia kwamba kadri ya muda unavyozidi kwenda na jinsi ambavyo nimekuwa nikimwangalia amekuwa katika kiwango bora sana, kwa maana ya Nandi Jacob Raymond Masawe, unaona kuna kitu anakifanya kwa sababu ni captain. Unaona namna ambavyo anapambana, namna ambavyo technical ability yake ni kubwa sana kuhakikisha kwamba anawafungua wapinzani, anajaribu kuingia kwenye mabox ya wapinzani kwenda kutafuta magoli. Kwa hiyo kwa kiasi fulani unaona huku ndo kuna quality, lakini walimsajili Mubarak Hamza kutoka kwenye kikosi cha Kagera Sugar, bado hajatoa output nzuri. Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri kwenye eneo la quality ndio Namungo anaweza wakaenda wakastruggle zaidi kuliko hata hamasa pindi atakapoingia Juma Mgunda. Sidhani kama anaweza akaongeza chochote kitu kwa muda huu ambapo alipofika. Ana muda mrefu, ndio kwanza nimeona jana ndo katambulishwa kwenye kikosi na alikuwa kwenye kikosi. Kwa hiyo timu bado ilikuwa chini ya mtu kama Ngawina Ngawina pamoja na Shadrack Nsajigwa ambao kiuhalisia wao ndo watai implement na ni masuala ya kimbinu na namna gani ambavyo system ya kiuchezaji inatakiwa kuwa, na wao ndo wamewasoma Simba kwa kiasi kikubwa sana kuhakikisha kwamba wanaenda kuapproach huu mchezo. Kwa hiyo siwezi kuona mabadiliko sana ya kiufundi zaidi ya hamasa, na quality ndio inaweza kaamua, na Simba wana quality hiyo ya kuweza kuamua mchezo wa leo.
Katika eneo ambalo kwa upande wa Namungo kwa misimu kadhaa limekuwa bora sana ni eneo la kiungo kwenye hizi mechi za wastani, kwa maana wanaweza kawa mechi hii hawako bora eneo la kiungo katika majukumu ya aina fulani, labda kuifanya timu icheze zaidi, lakini watakuwa bora kwenye kujilinda. Inawezekana mechi hii wasio bora katika kujilinda, lakini wakawa bora kwenye kuchezesha timu, na imechukua muda mrefu sana kupata partner ambayo kwa upande wangu mimi inanifurahisha tangu atoke Lucas Kikoti alivyokuwa Namungo na Hamisi Halifa Nyenye, lakini kwa mechi kama hizi nimeona mara nyingi sana pale ambapo anatumia mchezaji mmoja ambaye ana uzoefu na mchezaji mmoja ambaye ana ubora kwa muda huo, kumekuwa na matokeo chanya sana, hasa akicheza Hamis Khalifa Nyenye, lakini pia hata Frank Domayo. Kuna namna ambavyo mpishano, yani walikuwa wanakosa ule mpishano majukumu, na ni kitu ambacho kimekuwa changamoto. Alikuwa anazungumza hapa Mtumbuka kuhusiana na namna ambavyo Kagoma akicheza na Debora, unaona mgawanyiko wa majukumu, Kwamba mmoja anafanya kazi hii, hataki kuingilia sana, ajisahau, kwa sababu kwenye mpira kuna wakati mchezaji akijisahau ina maana kuwa afuate maelekezo ya kocha. Wewe unaweza kufurahia kwamba anaenda kila sehemu, lakini wanaenda wote wawili. Sasa mwisho wa siku ilikuwa na wagharimu sana Namungo, lakini endapo wanacheza wachezaji hawa ambao nimewataja, kwa maana nyinyi na Domayo, nimeona kuna utofauti mkubwa sana ya uhalisia na utendaji. Kwa hiyo angalau timu inapata balance nzuri na safu ya ulinzi hata inapotoka kwenda kujaribu kushambulia, kuna watu ambao wanajua watakuwa wa kwanza kuwapa mtihani wapinzani kuifikia lango lao, ingawa nafahamu changamoto bado Namungo iko pembeni na ndo Simba iko bora sasa hivi pembeni. Kwa hiyo wataruhusu sana kufikia kutokea pembeni na itawapa wakati mgumu labda viungo kuweza kujigawanya kuwasaidia walinzi wa pembeni.
Saa 1 kamili Azam Football Club anashuka dimbani kualika Ken Gold katika mchezo mwingine wa ligi kuu soka Tanzania bara ambao unapigwa hii leo. Dennis Kitambi ni moja kati ya makocha wa timu ambao wanashuka dimbani, Singida Black Stars, wako dimbani hivi sasa.
Singida Black Stars ambao wako dimbani hivi sasa.
Huyu nani Tausi bwana, alikuwa anamtafuta Tausi, naenda kwa Dennis Kitambi.
Tausi wa Azam FC.
Dennis anatafuta nini hapa?
Sina kushangaa hata mimi.
Dennis saizi anacheza huko bila bila hawajafungana bwana, nashangaa bwana.
Huyo bwana achana naye, mtafute Tausi.
Tausi, Rashid Tausi bwana. Rashid Tausi vipi saa 1 kamili usiku mambo yanakwenda lakini.
Every game it's not easy because when the teams they understand game against Pimba, against Azam FC club, every team want to show and want to play hard.
Kila mechi ni ngumu na hakuna mechi nyepesi. Na ninakumbuka mechi yetu iliyopita dhidi ya Simba, yani Simba dhidi yetu sisi Azam, ilikuwa ni mechi ngumu. Kila mmoja alihitaji kupata ushindi kwenye mechi ile, lakini tulipoteza.
So we respect, but we are in the good way now.
Na kwa jinsi ninavyoona wachezaji wangu wameendelea kuonesha ukomavu kila kukicha, yani kikosi kinaendelea kuongezeka ubora kila mechi, na kwenye mechi hii hatuhitaji kupoteza pointi.
We want to lose the points because points is more important for us to be up, and it's important also for the mentality of the players to be every time winner, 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 because this is cultural and this is strategic to have players who want to win.
Pointi 3 ni muhimu sana kwetu. Na hata kama tunahitaji kuwa juu ya msimamo, hatuwezi kuwa huko, lazima tushinde tupate pointi 3. Ni muhimu sana kwetu. Na hii itaongeza hata morali kwa wachezaji wetu kuwa wanashinda, wanashinda, wanashinda kwa kila mechi, itaongezea akili ya ushindi. Na tuna mpango wetu kwa wachezaji kufanya vizuri na kila mechi baada ya mechi kuonesha ubora, kushinda na kucheza vizuri.
We have our strategy, our style. The players do the best to game by game to be well and to be performance.
Okay, anasema kuwa poa na kuwa sawia katika mchezo huo. Azam dhidi ya Ken Gold.
Moja kati ya vitu positive ambavyo nimeviona kwa Nandi, kwa Rachid Taoussi, ni namna ambavyo kikosi chake amekuwa akibadilishi. Yaani tangu amekuja ameamua kumwamini Nasor Saadun, ameamua kumwamini Nandi nani, ameamua kumwamini kaka, ndio kaka. Umeona eh?
Connect.
Kweli.
Tuendelee.
Umeona ameamua kumwamini Idi Suleiman Nado kwenye eneo la ushambuliaji. Umeona? Na kwa kiasi kikubwa wamekuwa bora sana, wamekuwa wakideliver kila kitu ambacho amekuwa akinandia kikihitaji. Nasor Saaduni karibia mechi 4 ambazo anazocheza amekuwa akifunga magoli. Mechi ya mwisho ilikuwa ni ya Tanzania Prisons ambapo walishinda magoli 3. Hii inakuonyesha jinsi gani ambavyo ameshajipata. Lakini kwenye eneo la midfielder James Akamiko na Adolf Mtasingwa Bitegeko, ukiangalia hawa wana sifa tofauti tofauti. James Akamiko ni mzuri sana kwenye kuilinda back four, lakini mzuri sana kwenye kupiga pasi. Lakini Mtasingwa ni progressor mzuri sana. Shida kubwa imekuwa ni namna gani ya kuweza kupiga penetration pass ambazo zinaweza zikavunja mistari ya wapinzani. Pale nafikiri kwa kiasi kikubwa sana kwa Mtasingwa ameonekana kutokuwa bora sana. Na hiyo kazi nafikiri ameamua kumpa Nandi Faisal Salum Feitoto Abdallah ambaye kiuhalisia anapiga hizo pasi ambazo kiuhalisia zinafika kwa kiasi kikubwa sana, japo ile fomu ya msimu uliopita kwa maana ya kufunga magoli imeshuka, lakini kwa maana ya ubora, namna ambavyo anavyoichezesha timu hasa kwenye eneo la ubunifu, amekuwa na ubora mkubwa sana Faisal Salum Feitoto Abdallah, na ametengeneza link up nzuri sana na wakina Nasor Saaduni, wakina Idi Suleiman Nado, wamekuwa bora sana. Shida kubwa ambayo inamsumbua Rachid Taoussi ni winga ya Nandi ya kulia, ambapo amekuwa akimwanzisha Jibril Sillah, lakini nani ambaye ana uwezo wa kuja kureplace nafasi yake? Frank Tiese bado hajadeliver. Nenda kwa bwana mdogo Sheka Nandi Diakite ambaye alimsajili kutoka Real Bamako bado pia naye hajadeliver. Yonie Branco ambaye amemsajili kama mshambuliaji bado naye ana struggle. Njoo kwenye eneo la midfielder wakina Ever Meza bado na wenyewe na struggle kuingia kwenye system yake, kitu ambacho nafikiri kadri ya muda unavyozidi kuwa anaweza akakifanyia kazi na mwisho wa siku akapata timu ambayo itakuja kuleta ushindani. Nakutana Ken Gold ambayo kwangu mimi nafikiri ni moja kati ya timu ambazo hazina ubora mkubwa sana. Kwa hiyo bado Azam FC anaingia kama favorite wa huu mchezo na naamini anaweza akaenda akapata matokeo mazuri usiku wa leo.
Bwana, twende kesho katika ligi kuu soka Tanzania bara, maana pia kuna michezo mitatu hapo kesho. Tanzania Prisons versus KMC.
Tanzania Prisons mechi mbili kwa hivi siku za hivi karibuni amepoteza na dhidi ya timu kubwa, na mechi ambazo alikuwa anatumia nishati kubwa sana kuweza kukabiliana dhidi ya timu pinzani. Jaribu kuangalia mchezo dhidi ya Azam FC, mchezo dhidi ya Simba pia amepoteza. Namna ambavyo makosa ya wachezaji wake yamekuwa yakiigharimu timu imekuwa ni changamoto kwa upande wao. Lakini sehemu nyingine ni kwamba bado ni timu ambayo kwenye eneo la ushambuliaji ina changamoto kubwa sana. Yuko Zabona Mayombya kwenye eneo la ushambuliaji ambaye mara nyingi huwa anafanyiwa mzunguko kwenye kikosi cha Mbwana Makata. Lakini pia yupo Jeremia Juma ambaye mara zote anapokuwa akifunga mabao mengi, Tanzania Prison imekuwa ni miongoni mwa timu ambazo zinapata matokeo ya ushindi dhidi ya wapinzani wake anapofunga mabao mengi. Hiyo ni sehemu nyingine ambayo imeonyesha kuwa na changamoto kwa upande wake, maana ya kwamba washambuliaji wao zile nafasi ambazo zinatengenezwa japokuwa ni chache, lakini imekuwa ni changamoto kuweza kuziconvert. Lakini pia kwenye eneo lao la ulinzi ni sehemu nyingine ambayo makosa binafsi yamekuwa yakiigharimu sana. Wapinzani huwa hawapati kazi ngumu ya kuweza kufungua mianya kwenye kikosi cha Tanzania Prisons. Wanakwenda kucheza dhidi ya KMC. Haiwezekani ikawa rahisi kwa wao kupoteza mechi tatu mfululizo. KMC ni miongoni mwa timu ambazo bado zina ubora na namna ambavyo kikosi chao kilivyo hakijabomoka sana kutoka kile ambacho kilicheza msimu uliopita. Abdihamid Moalin amekitengeneza kikosi kuwa miongoni mwa vikosi shindani kwa hizi timu ambazo zinacheza katikati ya msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara. So kwangu mimi bado ni mchezo ambao upo kwenye mlengo wa 50 kwa 50.
Naam, ligi kuu tumekujuza michezo ya hapo kesho. Mechi ya mwisho itakuwa ni Dodoma Jiji dhidi ya JKT Tanzania ikifanyika majira ya saa 1 usiku. Kocha Mecky Maxime kuelekea mchezo huu.
Mchezo mwingine mgumu ambao tunacheza na JKT Tanzania. Tumetoka kupoteza mchezo uliopita na Coast. Kesho tunakwenda mchezo tofauti kwa sababu JKT ni timu tofauti na iliyokuwa mwaka jana, kwa sababu sasa hivi JKT ni timu nzuri ambayo ina mwalimu mzuri, amekuja amebadilisha timu. Kwa hiyo mchezo wa kesho utakuwa mgumu kutokana na jinsi timu hiyo ilivyobadilika. Lakini yote kwa yote sisi tumefanyia kazi mapungufu siku mbili tatu ambazo tumerudi kutoka Arusha. Kwa hiyo naamini kesho mchezo utakuwa mgumu, lakini tumejipanga na tumekaa sawa ili kuweza kupata pointi tatu. Labda tukianza malengo yetu sisi yako pale pale, ni mchezo wa 9 tunakwenda. Kwa hiyo bado ligi ni ndefu. Ligi ni ndefu, malengo yako pale pale. Na tukija labda kwa upande wa wachezaji mwalimu ndo anajua. Unaona? Kwa hiyo mwandishi sio kazi yako kusema nani hapa acheze nani asicheze. Unaona? Na kila game ina approach tofauti. Unaona? Tuna wachezaji 30. Kwa hiyo kesho ngojea tu nani atacheza na nani achezi. Kwa hiyo isije wewe kwa sababu mtu wa Dodoma kesho kamaona Zidane Sereri hayupo, timu imefungwa, ukaanzisha mjadala kwenye TV. Hiyo kitu haipo kwa sababu sio kazi yako. Unaona? Kila mwalimu ana approach tofauti na game. Kule anacheza, lakini kwingine anaweza asifanyaje? Hata wachezaji unaweza kuona huko mbali. Mchezaji mwingine anacheza national team lakini kwenye timu yake afanyaje? Hivyo ni vitu vya kawaida sana kwenye mpira.
Bwana mwandishi mwa Dodoma. Kesho asipocheza mchezaji anamtarajia, basi asipate mashaka.
Lakini wakati mwingine waandishi huwa wanahoji kutokana na takwimu, wanamuona mchezaji fulani anafanya vizuri, takwimu zake ziko vizuri kulikoni achezi, ama hajamuona akicheza kwa muda mrefu, anamuuliza mwalimu, bwana mwalimu, mbona mchezaji fulani hachezi? Ni kiasi cha mwalimu kumjibu kwa sababu gani hachezi na si kumwambia kwa nini anamuuliza hachezi fulani.
Na hii
Kupitia
Imekuwa ni tabia ya baadhi ya makocha wanazungumza, ambayo ni tabia ambayo si sahihi.
sahihi.
Kupitia press conference, na kama una mtu mzuri kwenye upande wa saikolojia, unafahamu tabia za makocha wengi.
Naam, ya.
Kwa hiyo pia unaweza ukafikiria hata ikitokea anavyozungumza na wachezaji wake inakuwaje.
Kuna kocha anapenda kuelezea, kuna kocha ana machaguo, kuna kocha yuko tayari kwa maswali yoyote. Mfano leo Gamondi alivyoulizwa swali la mnacheza mechi back to back, alisema good point, akafurahia, lakini kuna baadhi ya maswali naye hapendi, ingawa yeye angalau ukimkera, kwa sababu kuna maswali yanamkera kama kocha, yeye anataka maswali ambayo yanavutia, anafunguka zaidi. Lakini kuna kocha ukimkera ndo afunguki zaidi, anakuzima. Sasa sisi kazi yetu muda mwingine huwa tukere, lakini ufunguke.
Maana kuna wakati
Kuna wakati alikuwa anaulizwa
unakuta kuna mchezaji hamjamuona muda mrefu akicheza, unamuuliza kocha, bwana kocha, mchezaji fulani hatujamuona akicheza muda mrefu. Kocha badala akupe sababu za kiufundi anaanza kukulaumu. Ni makosa, unatakiwa kocha ajibu kwamba mchezaji huyu hajacheza kwa sababu hajapata nafasi, wakati ukifika tutampatia nafasi ya kucheza, ama alikuwa na majeraha muda mrefu, kwa hiyo pengine anaelekea kupona, atacheza. Kwa mfano watu walikuwa wanamuulizia Faridi Musa, kumbe ni majeruhi.
Kama Baleke.
Kama Baleke.
Kama ya Baleke. Baleke alikuwa anakwepa, lakini kuna siku alichoka. Kusema Baleke hadi mwenyewe naumia, lakini afai aingie kwenye mfumo wangu kuliko watu wanachotaka kujua, kwa sababu mwisho wa siku wanaamini alivyosajiliwa, ulimuona Masara staili yake, lakini mkamsajili mkiamini mnaweza mkamtengeneza.
Ikabidi aseme. Yes, yeah. Naam, yeah.
Kwa hiyo sisi unajua kwamba huyu mtu alikuwa afanania, lakini mpaka wamsajili anaweza kuingia kwenye timu. Kwa hiyo unapaswa uzungumze, waambie watu. Na kuna wakati inawezekana hata wachezaji wenyewe hawajui. Aliyekuwa kuniambia kocha Amininje alikuwa na mchezaji mmoja anaitwa, nafikiri alikuwa Alinyanzi. Hapana, alikuwa Yanga, Mark Edward.
Yes.
Maka yeye ana tabia moja.
Rodri.
Mark Edward katika timu ya taifa.
Maka Edward ndio? Rodri.
Alikuwa ana tabia ya kuuliza. Leo kocha Alinyanzi, mimi katika timu za vijana, haiko timu kubwa, mimi niko Yanga nacheza. Wewe kwa nini timu za vijana ukiniita unampanga yule Alinyanzi? Mimi unipange. Alikuwa anakuuliza kocha, anamwambia leo nakuomba muangalie Alinyanzi. Kwa hulka nyingine kata makocha hawaeleweshi kwa nini wasikupange. Bana huyu elewi bana, achana naye tumpange Masare. Lakini inaonekana pia hata wao wachezaji hawaeleweshi, lakini Maka ilibidi alikuwa anauliza.
Anaambiwa bwana mtazama Alinyanzi
Nielewesha bana, mwangalia Alinyanzi mwenzako hata kwenye sehemu anogeo na mpira, yeye namba 6 anaachia, lakini wewe Maka ni kupanga unaenda huku unataka kuwa namba 8. Sasa namba 8 yuko hapa Shabani Zuberi Ada, niambie nimtoe yeye ni kuweke wewe. Kwa hiyo jifunze kucheza kama yule au kama uhamia namba 8.
ukacheze wewe kule.
Anaelezea, anamuelezea kiufundi.
Anamuelezea, kwa hiyo mtu anakuwa anaelewa.
Sasa kuna baadhi ya makocha wetu hapa wamekuwa wakijibu hovyo, wamekuwa wakijibu vibaya. Si bila vizuri.
Na wanafikiri kwamba wanavyojibu vile ndio kwamba afu wanasahau kwamba waandishi wa habari hawaulizi kwa sababu ya kwao binafsi, wanauliza kwa sababu ya wasikilizaji, wasomaji na watazamaji wao.
Yaani inaonekana kama vile mwandishi wa habari. Kabisa. Ya mashabiki. Kabisa.
Na hapa hapa kwa kuongezea, kuna kampuni moja ambayo inahusika na uchambuzi wa data kwa za makocha na namna ambavyo wanavyoweza kuelezea sifa ya mchezaji na sifa ya mchezo, kwa sababu sasa hivi dunia imeenda kwenye sehemu ya biashara kwenye kila sehemu. Ukiangalia makocha wanavyozungumza kiufundi, ile ni kitu ambacho pia kinatengeneza biashara kwenye mpira wa miguu, kwa sababu watu wanapenda kile kinachozungumzwa, then kuna watu wanatumia kile kinachozungumzwa na makocha kwa ajili ya shughuli mbalimbali za kibiashara kwenye media.
Yes, yeah.
Sasa ukiangalia kama kocha anashindwa kuzungumza vizuri, maanake kuna eneo moja pia limeathiriwa. Sasa hii kampuni ambayo inahusika kwenye upembuzi wa data, ndio kama ambavyo Mchopa amezungumza kuhusiana na tabia za makocha, na wenyewe kwenye dunia ya sasa hivi kuna makocha ni binadamu kama walivyo binadamu wengine. Kuna wengine wana visirani tu, kuna wengine wacheshi. Sasa kuna wale makocha ambao wamejifunza ukocha lakini kuelezea vizuri hawawezi.
Hawezi.
Hii kampuni huwa haiwarekomendi kwenda kujiunga na klabu yoyote kwenye ligi ya Premier nchini England. Nenda kafuatilie kwa siku za hivi karibuni kwenye klabu ya Brighton and Hove Albion. Tangu aondoke Chris Hughton, Graham Potter, lakini pia hapa katikati Roberto De Zerbi pamoja na Fabian Hurzeler.
Roberto De Zerbi.
Wale ni makocha ambao wana sifa zinazofanana, wameletwa ili waendeleze kile kile ambacho kiliachwa na Chris Hughton. Nani anafanya kazi nyuma yao? Kwa wale ma CEO pamoja na watu wanaohusika na familia ya mpira wa miguu Brighton and Hove Albion, ndio hiyo kampuni kwamba huyu tukimleta Anaweza kutuelezea kiufundi kitu gani kinakwenda kutokea. Hiyo sasa hivi ni moja kati ya sifa ambazo zinamfanya kocha afikie kwenye level nzuri.
Sasa Na Mtumbuka, yani huko tu mbali
Bwana, tuweke nukta. Tuweke nukta hapo. Yanga anacheza, tujamjadili Yanga eh? Yanga bwana anashuka dimbani naye pia kesho mna mchezo katikati. Maana kuna mchezo wa mapema, kuna mchezo wa mwisho tumeshaujadili. Tumesikia kocha anamshambulia mwandishi, jambo ambalo si la kiungwana kabisa, kwa sababu kocha unawahitaji waandishi kuweza kuwaita watu waje waangalie mchezo wenu, maana Dodoma ndio
Si la kiungwana. Sio tu kocha.
Anaweza kuwa kocha huyu, maana anasema wewe wa Dodoma.
si Dodoma, ni Dodoma Jiji ndio timu ya nyumbani, ndio kocha anatakiwa awaite, maana anazungumza na vyombo vya habari ili kuwaita wana Dodoma waje waangalie mchezo.
Anasema anaweza kuwa kocha junior anatoka Dodoma.
Bwana, Yanga kesho mchezo katikati anashuka dimbani na Agosto Kaya. Ali Kamwe vipi?
Kauli yako ya msingi ambayo umeisema hapa kwamba Yanga ni timu ya kawaida sana ndani ya dakika 90 ndiyo msingi ambao sisi tunaondoka nao kwenda kujiandaa nao. Ndugu zangu waandishi wa habari, kama kuna timu ngumu kwenye ligi kuu ya NBC basi ni Coastal Union. Timu ngumu kweli kweli. Na nichukue fursa hii kuwapongeza kwa kazi nzuri ambayo mliifanya kipindi cha kati hapa. Nafikiri bila nyie tusingejua kama yule goalkeeper ni shati. Ni kazi nzuri ambayo mlikuja nayo na mkaifanya vizuri, na sisi tukapita mule mule kuthibitisha kwamba lile kweli ni shati. Kwa hiyo tunawashukuru sana kwa kazi hiyo. Lakini kwa siku ya kesho, ndugu zangu mashabiki, wanachama na wapenzi wa klabu yetu Young Africans, hasa Arusha, lakini pia kaskazini, Moshi hapo, Manyara huku, kocha ametoka kuzungumza hapa ugumu wa ratiba hizi mechi back to back, back to back game zinazopigwa. Hizi mechi kwa namna yoyote ile zinatengeneza fatigue kwa wachezaji. Yaani kama kuna mchoko fulani hivi lazima watakuwa nao players, kwa sababu zinahusisha safari humu ndani. Muda wa kupumzika ni mdogo, muda mwingi wanakuwa wako uwanjani. Situation kama hizo zikija, wachezaji wanahitaji sana hamasa kuweza kujituma zaidi. Wanahitaji sana hamasa ili waweze kujituma zaidi. Na wa kuwapa hiyo hamasa ni sisi wana Yanga. Yaani sisi mashabiki wa Yanga ndio wa kushinda mechi na Coast. Kwa sababu haijawahi kuwa mechi nyepesi. Mwaka jana tumetoka kumpiga mtu goli 5, tukaenda Mkwakwani pale tukashinda kwa tabu kweli goli 1-0. Kwa tabu mno. Mzunguko wa pili Dar es Salaam, mechi nayo ilikuwa ngumu kweli kweli.
Mechi ilikuwa ngumu sana Dar es Salaam na Coastal Union. Dakika ni 34, msikilizaji wa Radio 1. Break fupi, tukirejea tunakwenda katika Vuvuzela, nitaigusa kidogo huko.
Sports Camp.
Pata barua juzi ya FIFA, chama cha mpira duniani. Tumeonekana kwamba tunawaonea hizi timu ndogo ndogo Afrika. Kwa hiyo mwakani tutaenda kucheza Ulaya na timu kubwa zile Manchester nini. Ndio maana unaona hapa tunagusagusa, hatutaki kuumiza wachezaji.
Yule anaitwa wewe yule kocha ana vyeti, yule kocha ana vyeti, salveti hivi, vyeti vya kuzaliwa na 20. Vyeti vya kurudisha mpira navyo milioni 2.
Tulipanga kuwafanya kitu kibaya mno nyuma mwi, kitu ambacho tungewafanya hapa wasingesahau wao na vizazi vyao, generation tatu zingepita. Kila siku wangekuwa wakikumbuka wanaumia mpaka mabandama.
Unatakiwa ujue unakuja kupiga mikwala kwa watu wa aina gani.
Mwambie tukutane Benjamin Mkapa. Nitakacho mkumuta mimi. Ile pombe ya ngomani mimi mwenyewe kesho nakwenda kujichotea. Wametoka kujifua sija kafuliwa. Kubali kufanyaje? Kesho wanaambia watake wasitoe, lazima atoe. Konde nangu ida ni kunyole. Ukikaa ngumi ukisimama ngumi, yani chichimbia chichimame, ukikimbia mchale ukisimama panga.
Mandonga mtu kazi ni mtu wa kazi. Kazi. Ongea maneno na mimi naongea. Alafu tukifika ulingoni tena tuongee.
Mama mdogo atalia. Ayi, ayi, ayi. Baba, wasiuwe, wasiuwe sana.
Tulipanga tuwafanyie umafia wa hali ya juu mno. Tulipanga tuwafanyie ukatili wa kijinsia. Angegiza mguu wake, ningemfanyia ukatili ambao hakuwahi kutegemea katika maisha yake, lakini amekula nyoya.
Kambi ya michezo. Sports Camp. Shabiki kinara. Hii ni Vuvuzela.
Dakika 37 zimeondoka, msikilizaji wa Radio 1, kwa dakika moja moja game ya Yanga na Coastal Union.
Ni game ngumu, ni game ngumu kutokana na mazingira ya mchezo kama alivyozungumza Ally Kamwe kwamba huwa kukutana Africans na Tanzania na Coastal Union panachimbika kweli kweli.
Coastal Union.
Na ikumbukwe Coastal Union ndio amemsimamisha Simba Sports Club magoli 2-2, licha ya kwamba mchezo ulikuwa mikononi mwa Simba, lakini wali switch off kidogo, Coastal wakarudi kwenye mchezo na wakachomoa zile goli zote mbili na wakapata sare. Kwa hiyo sio mchezo rahisi. Kikubwa zaidi ameingia Juma Mwambusi, ni kocha mpya, kocha ambaye anawafahamu Young Africans vizuri sana, ni kocha wa mpira, anapenda na yeye kusikiliza vitu vipya, kujua vitu vipya, anajifunza sana. Ni kocha ambaye kwangu mimi nafikiri kama kwa muda ambao amekaa kuna baadhi ya vitu vya kiufundi at least sasa yeye uliniuliza swali kuhusiana na Juma Mgunda, kwa muda aliokaa anaweza kubadilisha vitu gani vya kiufundi, lakini kwa Juma Mwambusi kwa muda aliokaa at least siku mbili tatu, kuna baadhi ya vitu vichache tu psychological anaweza akawa amenandia anaweza kaingia kwa nandi kwa wachezaji na akabadilisha, lakini kwenye upande wa quality bado Young Africans ni bora, anaingia kama timu ya kwanza favorite ambao wana uwezo mkubwa wa kwenda popote na wakaenda kupata matokeo ya ushindi, lakini hautakuwa mchezo rahisi.
Ninachosubiri kuona Coastal Union ni kitu ambacho kimemshinda David Ouma, lakini pia hata kocha wao Joseph Lazaro kilichokuwa kimemshinda kwa siku za hivi karibuni, namna gani ambavyo Juma Mwambusi atakuja kuutegua huo mtego na kuanzia kwenye eneo la kiungo kwenda kwenye eneo la ushambuliaji. Hii ni sehemu ambayo inategemea zaidi kiwango cha mchezaji mmoja mmoja. Defensively, Coastal Union inaweza ikaunganishwa kwa urahisi kutokana na uzoefu wa baadhi ya wachezaji wao, lakini kuanzia kwenye eneo la kiungo cha ushambuliaji kwenda kwenye eneo la ushambuliaji imekuwa na changamoto sana. Abdallah Abdallah kuna wakati anafunga kutokana na uwezo wake binafsi. Ernest Maronga kasi yake aliyokuwa nayo inamsaidia zaidi kwenye kufunga mabao, lakini pia Charles Gelson Gerard Gwalala ambaye anakaba zaidi kwenye eneo hili, lakini pia ana uwezo wa kucheza kama kiungo wa kati. Hawa wote ni watu ambao Maabadi ni watu ambao wanategemea zaidi kiwango chao binafsi kwa maana individual brilliance, lakini structure ya team kuelekea kwenye eneo la tatu la uwanja na kumfungua mpinzani imekuwa ni changamoto. Sasa Juma Mwambusi anakwenda kwenye Coastal Union, ni namna gani ambavyo kwa muda mfupi anaweza kutegua huu mtego dhidi ya timu ngumu, linaendelea kubaki kuwa swali gumu kwenye kichwa chake.
Sadakta msikilizaji wa Radio 1, dakika ni 39, ni wakati wa Vuvuzela. Huu ni wakati kwako msikilizaji wa Radio 1. Tumekuibia kidogo dakika chache hizi kwa ajili ya kuweza kupitia mawili matatu yale ambayo yanajiri katika kama mchezo ambao tulikuwa tumeacha, si ndio bwana eh? Katika Facebook bwana anaitwa Elbariki, Msanya, ukipenda pia niite Lobulu Lemurwa Msanya from Nairobi, Kenya Sports Camp. Unaipata vizuri kabisa Masare. Amjambo bwana, sisi hatujambo. Msalimie brother wangu anajijua, msalimie pia mzee wa Mazito, msalimie Khalid Mtumbuka, mtu na kipaji chake. Masare, salamu kwako mzee wangu. Amjambo. Haya bwana, asante. Hamjui vile nawapenda. Kati ya mafans wa Sports Camp mimi nipo mimi nambari moja. Imagine nipo nje ya nchi lakini siachi kusikiliza. Penda ninyi sana. Asante sana bwana Lobulu, na sisi bwana tunakukubali sana. Ndio maana sisi bwana tukiona ujumbe wako hatuuache bwana. Festo Mbawala kutoka Seed Farm Songea mjini, naitakia ushindi wa goli 1-0 timu ya Namungo FC hapo baadaye dhidi ya Simba, sio bwana? Kesho na Mtumbo kuna jambo huko, watu wa Songea sogeni kule kwa Ngolo Malenya. Wana mashindano kule ya riadha, wanakimbia kilomita 2, 5, 10 na mbio za baskeli watatimua kule. Nonab Electronics anasema niko Bugula Ukerewe na wapata Simba nguvu moja. Asante. Mwingine ni Festo Mbawala kutoka, hii nimeisoma hii. Mtuma kumi zilikuwa ni mbili. Hamisi Yasini pamoja sana, niko Songea Majengo. Je, Songea tunarudi hewani eh? Kuna wakati kidogo tulikuwa tuko hewani Songea.
Songea hiyo.
Yes, Songea tuko hewani kwa tupata uzuri kabisa kambi michezo kutegea sikio. Simu umeona hiyo eh?
Radio One ni raha amri. Hiyo Songea sijui tunaenda Kigoma, Tanga ujue.
Ndani ndani huko mzee.
Yani tunahutubia taifa ujue.
Mzee.
Ndugu wangu Mtumbuka, hivi vitu ukikaa sijui wapi wapi huwezi kuviona. Wangu Radio One.
Muhimu sana mzee wangu.
Msafiri Mbelwa Dr. Wamburahati anasema naungana na Gamondi, ugumu wa ratiba uangaliwe. Okay, katika line kuna msikilizaji tayari hapa. Lo,
Mabala Masawe.
ujambo
Jambo jambo meza studio hapo.
bwana, studio njema kabisa, off kwako bwana, kwema.
Wewe unaongea na Marogo tu kutoka Dodoma, kijiji cha Ngwini hapa.
Nimemsikia na jogoo na wika bwana hapo.
Sasa wala Masawe,
Ndio
ningependa kuzungumzia game ya kesho ya Yanga.
sawa.
Ujue Yanga inabidi aanze kutengeneza mazingira yake mazuri ya kuchukua ubingwa, maana bila bado japo mapema, lakini naamini tu msimu huu tena kama kada tunachukua kombe.
Sawa bwana, asante sana.
Alafu kitu kingine ningependa kuuliza, kuna mchezaji mmoja hivi wa Liverpool anaitwa Chamberlain, ningependa kujua sasa hivi ipo timu gani sasa hivi?
Anaitwa nani?
Chamberlain.
Alex Oxlade Chamberlain.
Chamberlain ni fundi wa mpira duniani, mimi yani namkubali kuliko wachezaji wote duniani.
Watakujibu hapa chap chap, au sio bwana eh? Alex Oxlade Chamberlain.
Bwana, hapa nijibiwe mchezaji wangu fundi huyo wa mpira duniani Chamberlain.
Sasa kesho unaenda uwanjani lakini?
Mimi nipo Dodoma kesho siendi uwanjani, mimi naangalia kwenye flat screen tu. Bwana Masawe.
Basi haina shaka bwana, nisalimie Dodoma.
Bwana madogo tu hapa naachia laini.
Haya, asante sana bwana.
Sasa.
Bwana sasa hivi yuko Besiktas bwana. Nimeshampata bwana. Alex Oxlade Chamberlain yuko bwana Besiktas.
Besiktas.
Besiktas ya Uturuki.
Besiktas sio Besiktas.
Besiktas. Ya Uturuki.
Besiktas.
Hayo ndo mambo,
Besiktas.
Ile ya kwanza umesikia eh?
Wewe umesikia vibaya.
nimeisikia hiyo.
Tumekusikia Besiktas.
Besiktas.
Na tumeandika.
Nimesema kabisa mzee wangu.
Na tumeandika tayari.
Hayo ndo mambo yale ya Ozil yale wanasemaje? Anasemaje vile? Ndo mambo yaliyoleta wewe.
Ya Metus.
Metus. Metus Ozil.
Wale katika line mwingine msikilizaji hapa leo. Halo.
Halo?
Habari ya kwako?
Salama bwana, unaongea na Julius Sarkesi jina kwa mambo hapa.
Bwana, karibu sana toka Singapore.
Vipi hapo Mikocheni hapo baba?
Baba Mikocheni hapa safi, jua kali sana Dar es Salaam.
Huko Singida ndio nimewaka kama Kenya baba.
Baba, soma siara, sisi tunashindia maji tu.
Baba acha bwana, usiseme bwana.
Bwana, karibu sana kambini bwana.
Baba huku tunazunguka kama ngiri baba huku.
Baba, ngiri ana kasi kweli kweli.
Baba kipita ndio wewe kama unawinda gusa ukia tu pale network inakatika hapo.
Baba, nakwambia umuoni kwanza, unaona vumbi linatimka tu.
Bwana mimi naongea chama langu kesho ndani Yanga bwana washinde bwana. Kusema mechi ya kesho bwana kosi hili ile bwana.
Aya, asante sana bwana, salimie Singapore.
Baba huku tumetulia baba, tumetulia jua mzee.
Bwana, asante sana baba.
Haya boss.
Haya, bora huyu hata anaita baba kuliko wale wanaita.
Wewe ni mzee tu.
Masare, habari zenu? Kayoko vipi? Kuna rungu juu yake? Hapana bwana, kwani apewe rungu la nini?
Ndiye.
Tulia baba, bai ubaya ubwela. Sasa kumbe mnajua wenye ubaya ubwela, na bahati mbaya hii kauli iliumbwa sana kabla ya mechi. Na unakumbuka kauli zilizokuwa zinatoka kuhusiana na ubaya ubwela.
Wewe unamaanisha kwamba ubaya umefanyaje?
Ubaya ubwela.
Si ndio sema sasa ubaya umefanyaje?
Yaani yeye mwenyewe kasisitiza hapo.
Wewe umesemaje sasa? Hapo ubaya.
Nimesema ni kwamba kauli wakati mwingine maneno yanaumba. Kwa hiyo sisi tunazungumza maneno, ndio maana wanasema hata mtu akiwa anasafiri mpe maneno mazuri, usimpe maneno mabaya.
Aha.
Ukimpa maneno mabaya unaumba.
Basi tumekuelewa mzee.
Kwa hiyo
Mmenielewa eh?
Tumekuelewa mzee wetu.
Kwa kuna vitu vingine tu tunaangalia. Anasema tuna kubwa dawa eh?
Kubwa dawa. Mzee dawa.
Kwa mambo ya ubaya ubwela, amekuja kutokea mambo mabaya unaanza kulalamika.
mzee.
Inakuwa sasa inakuwa ni ubwela.
Busara hizo za kizee.
Basi unasikia kabwe?
Nasikia busara hizo.
Katika line, hello. Ujambo.
Nazungumza na nani na uko wapi?
Naongea na Mama Jasmini, niko Dodoma Nala.
Mama Jasmine kutoka Nala Dodoma, karibu kambini.
Mimi nilikuwa naitakia tu Simba ushindi dhidi ya Namungo magoli 2.
Ndio, asante sana bwana. Kesho wampige, leo wampige Namungo 2 eh?
Ndio.
Sema Namungo wako na Mgunda. Mgunda naijua Simba.
Wako kwenye ubaya ubwela.
Ah, yatawakuta ya ubaya ubwela.
Haya.
Haya, nisalimie Dodoma bwana. Umeona hayo mambo? Sasa yakigeuka yakitokea upande mwingine yanakuwa ubwela. Katika line msikilizaji hapa, halo.
Busara za mzee wetu hizo.
Halo,
Bwana, tujambo, ujambo?
Hapa unaongea na Nelson Daniel kutoka Mgongo Shelui.
Ndio.
Ndio.
Bwana, karibu sana toka Shelui.
Asante bwana, mimi naitakia Simba ushindi siku hii ya leo goli 2.
Ndio.
Dhidi ya Namungo.
Okay, so dakta, asante sana bwana.
Asante sana.
Okay, shukran sana. Kuna mwamba hapa karibia wiki nzima anaomba takwimu ya Yanga na Simba tangu kukutana, nani kafungwa mara nyingi? Tunabishana kijiweni. Jackson Nyampala kila siku anatuma hii message, kila siku.
Kwamba
Takwimu Simba na Yanga, nani kamfunga mwenzie mara nyingi?
Yanga kashinda mara nyingi, hata mletea takwimu mzuri kwa ujumla.
Alafu zilizungumzwa kabla ya mechi ya Simba na Yanga.
Lakini Yanga mbona Yanga kamfunga mara nyingi sana?
Lakini Yanga ndo kamfunga mara nyingi Simba sana, yani mara nyingi sana.
Huo ndio ukweli. Kwetu
Wala hata sio ubaya ubwela, hiyo kamfunga tu mara nyingi sana yani.
kabisa.
Katika line hapa lo.
Bwana.
Kwema salama.
Bwana, vipi hali?
Habari safi kabisa, hujambo?
Vipi hapo bwana, hujambo Masawi?
Bwana karibu, nazungumza na nani na uko wapi?
Bwana, unaongea na Elias kutoka Dodoma hapa Mgosi hapa.
Bwana karibu sana Elias kutoka Dodoma.
Bwana, nazungumza kuhusu mechi ya leo bwana.
Ndio.
Ya Simba bwana.
Sawa sawa, Simba anacheza leo bwana.
Bwana, yule kocha bwana, mimi namuonaga kwenye nani, kwenye mechi zake, yaani nimemkagua kwenye mechi kama mbili.
Ndio.
Waga anakuwa ni anakuwa mgumu wa kufanya hesabu yani. Mimi namshauri tu watu wasiwe mgumu wa kufanya hesabu.
Kocha Fadlu anamzungumzia Fadlu Davids.
Huyo huyo.
Mgumu kufanya sabu
Kufanya hesabu ni mgumu wa kufanya hesabu, yani na maamuzi yake ambayo mimi sielewaki. Kwa sababu juzi kwenye ile mechi ya juzi haina sababu ya kumtoa Shabalala amweke fullback nani Barua kwenye ile mechi.
Ndio.
Tulikuwa tushaelewa kiupande. Yaani ile mechi mimi nilikuwa na mwenyewe napuguliwa nikasema, hii mechi lazima leo tuchomolewe hii goli. Kwa sababu gani? Yeye ana maamuzi yake, yani hatuelewi.
Ndio.
Yaani awe na maamuzi tu, tena yani awe na maamuzi kusema ajue kikosi chake. Maana mpaka leo tukisema kikosi kinaunganika, yani awe na maamuzi yake.
Sawa. Hapa sasa naona kuna mtu kaingilia katikati hapa, angalia. Sijakawa ni watu ubaya ubwela.
Ubaya ubwela umekurudia mzee wangu.
Bwana, ukisikia mwenye pengo akifa anaacha pengo pia. Leo Simba atoboi kwa Namungo. Mimi naitwa Stanley Azizikiwa Kisungamile Sengerema. Okay, so dakta mwingine anasemaje? Anasema anaitwa Ramjan Juma au Baba Karim au Baba Farihia. Nasikiliza Sport Camp, natokea Arusha, Sinoni daraja 2. Hongera sana kaka Masare, hongera sana kaka Masare, hongera sana kaka yangu kwa kipaji chako. Mungu akubariki sana jamani, kaka yangu Masare, nawatakia kazi njema.
Safi.
Asante bwana, tumepokea maua hayo, sio bwana?
Bana, safi sana.
Asante.
Mzee wetu bwana.
Asante sana.
Ramjan. Ramjan bwana, asante sana.
Bwana.
Mwamba kaweka tabu muhimu sana. Simba kufungwa 2 leo.
Tupo na mzee wetu hapo.
Kaweka tu muhimu sana. Bwana mjambo wote hapo studio, naitwa Shomi Big au mnafiki wa Simba. Masare vipi babu? Nimeshakuwa babu sasa.
Yaani huo ndio uhalisia.
Huyu sakavuka kabisa, nikatoka kwenye mzee kanipeleka babu.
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 Wajukuu kweli wapo.
Eh?
Wajukuu? Hivi wangapi? 1, 2, 3 kule.
Tukisema huyu ni mzee watu wanakukataliaga.
Babu, lakini babu unaweza kupata mdogo kawa babu. Umeona hiyo? Kwani si unaweza ukienda kwa mjomba, kwani mjomba anakuhitaji?
Sawa.
Babu, eh?
Ah, wewe mjomba wako anakuhitaji. Sasa anakuita mjomba ama anakuita mwanangu?
Mjomba.
Anakuita mjomba akiwa ni mdogo. Sio kama mjomba wewe ni mkubwa. Au vipi? Vipi babu, samahani, Simba na Namungo wanakinukisha muda gani? Ah, kweli mwamba huyu nimemuona.
Saa 10 na robo.
Mechi saa 10 eh? Saa 10 na robo bwana wanakiamsha. Maana najua wazi Simba ni kama gari la mkaa, yani tripu shamba tripu gereji. Simba mmekula boga na sasa mnataka kunukia pilau. Twende katika line. Hello. Hello. Ananisikiliza kwenye radio najua huyu eh? Mimi namsikia hapa hivi. Hello. Simu sasa la shida kupata line yenyewe ni shida hii. Unaweza ukamkatia hapa akashindwa kupata tena line hapa. Hello. Sasa hivi imetosha. Anasema Kenneth Samuel Toto la Kigogo toka Dodoma na kwenda shabiki wa Ubaya Ubwela, nipo pamoja na kipindi hadi tamati. Asante sana bwana. Anasema naitwa Kisika Zaibi kutoka Dodoma na iliombea chama langu la Yanga ushindi hapo kesho, na pia kesho njoo uone Pragamodi ndani ya jiji serikali. Imeandikwa kama Pragamodi. Sasa sijui tuone pira Gamondi.
Sawa, pira Gamondi.
Imeandikwa lakini Pragamodi. Kwanza nimesoma kama ilivyo, alafu nimejaribu kuassume alikuwa anamaanisha. Unaweza ukaassume kumbe sivyo, alikuwa anataka amaanishe hivyo hivyo yani.
Kweli.
Pragamodi. Mimi tukalicheza ile Pragamodi. Kambini hapo mjambo, Simba lazima aumie BYK. Asante sana, ameandika namna hiyo. Anasema Simba leo mwendo mdundo Masare. Mimi mwalimu Benjamin Patrick kambi mbaya wa Nyamuhoza Kigoma huko. Soma siara huko.
Nyamuhoza huko.
Nyamuhoza kuna ndizi balaa kule yani. Afu mandizi makubwa sana yani. Sasa ukute ndizi limeungwa na wese lile wewe. Saa 9 kasoro jamani.
Saa 9 kasoro.
Anaitwa Elias yuko Mwanza. Mimi nawashauri sana Simba tumpe muda kocha wetu. Ndio kuna wakati Simba na wenyewe wanapishana eh? Kuna wakati wanakubaliana kabisa kwamba wanajenga timu, lakini kuna wakati wanajisahau. Sasa hapo kwenye kujisahau ndipo ambapo lawama zinaanza kuangushwa kwa watu. Katika line msikilizaji, hello. Bwana si jambo, ujambo. Bana, safi kabisa. Maana Dodoma leo aliteka line mzee.
Wameteka line wanang'ang'ania hao.
Haya bwana, sio mchezo. Kila nikipokea Dodoma mwana, kila nikipokea Dodoma nikasema mpaka mama Jasmine Dodoma kaibuka.
Hawa Tanga vipi hawa?
Nikasema hawa Tanga vipi eh? Bwana ujambo Ali Mote.
Bwana sijambo. Bwana unaona nakuita babu.
Bwana si ndio hapo nashangaa jamaa bwana. Mara babu mara mzee. Kipara ndio anaongoza hili jambo.
60 kwenda mbele huko.
Sasa bado kijana mbichi kabisa.
Wanataka kunyime nini jamani?
Nashangaa wataki nije Tanga.
Sawa, kwa sababu mtu ana miaka 40 na wajukuu lakini.
Umeona hiyo yani? Tutafuatilia, unaweza kukuta hata mtumbuka naye. Bwana Ali Mote, karibu bwana kambini. Kesho Wagosi Kaya wanawalika Yanga hapo bwana.
Sio Simba leo kwanza au kwanza kesho?
Sawa, hata leo Simba.
Leo Simba anacheza na Namungo. Mechi inakuwa ngumu kidogo. Sababu Namungo kashapoteza. Mechi iliyofuata alifungwa. Kwa mechi ya leo naona Namungo hatafunguka sana hii mechi. Lazima afunguke. Alafu kesho Coast na Yanga. La. Mechi inakuwa ngumu lakini Yanga anashinda. Sio magoli mengi sana.
Niliposikia tu da nikajua tupo katikati hapo timu ya nyumbani na
sielewi sasa hivi. Bado sielewi na hivyo wamepata kocha mwingine. Umeona? Kwa hiyo kocha mwingine ndo anaingia kwenye mfumo. Umeona? Kwa hiyo ndio wanaotakia kocha kesho asifunguke nao sana na Namungo nao asifunguke sana kesho. Leo. Kwa hiyo mimi naziombea kila heri timu zote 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 hizo nne.
Ndio.
Sasa hivi kuna pambano linaendelea, lakini wachezaji watatu wameitwa kwenye timu ya taifa ambao ndio wafungaji. Hii TFF nayo iangalie jamani.
Ndio.
Iangalie wale ndio tegemezi watatu na ndio wale ndio wafungaji. Wao angalie mechi wamekulima ladha ya Ya mpira ni leo pale mbele.
Sawa sawa yani.
Tuko pamoja.
Bana, asante sana Ali Kamwe, nisalimie Ali Mote nisalimie bwana huko. Ali Mote
Umemkumbuka Ali Kamwe?
Si anakuja huko?
Hivi na Lameck Lawi naye yuko timu ya taifa ya Ngorongoro Heroes eh? Lameck Lawi, Mfuko Charles.
Yes. Yupo Charles Mfuko.
Umeona eh?
Sasa ngoja kwanza.
alafu Ndio wale Ken Gold
hawakuwaita wachezaji wa Simba na Yanga ili wacheze viporo vyao.
Yaani hawakuwaita wachezaji ambao ni muhimu kwenye hivyo vilabu vya Simba na Yanga ili wacheze, ili ligi iendelee.
ili wamalize viporo vyao, Alafu sasa hao timu zingine, hao wachezaji wametoka kwenye hizo timu zingine zifanyaje?
Ndio
zikafungwe.
Yaani ndio tujiulize sasa hapa mzee.
Hizi timu zingine ndio zikafungwe sasa kwa sababu umetoa wachezaji wao muhimu, alafu hawa umewaacha wachezaji wao muhimu.
Na ili mara ya pili unajua kwa sasa hivi imetokea kwenye ligi kuu soka Tanzania bara. Lakini unakumbuka pia kilichotokea kwa JKT Queens.
Yes.
Wakati ipo Kenya Uganda.
Ilikuwa nani kwenye mashindano Morocco.
Yes, kwenye michuano ya
Ivory Coast, Morocco.
Ilikuwa Ivory Coast, yes, ya Ivory Coast tena San Pedro alikuwa. Kwa mashindano ya nani?
Ya klabu bingwa.
Ya klabu bingwa wanawake.
Wanawake. Wachezaji wake wameitwa timu ya taifa. Sasa hayo hivi vitu hivi vinajirejea. Kwa hiyo imekuwa kama changamoto kwa
nikakumbuka hapa hivi wamesema wamewaacha wachezaji wa Simba na Yanga ili wamalize viporo vyao. Alafu hivi viporo wanacheza na timu gani? Hizo timu wanacheza nazo wachezaji wameitwa timu ya taifa.
Sio viporo amri, ni ligi inaendelea. Yani ligi inaendelea.
Sio viporo.
Tumalizie katika line hapa. Halo?
Masare, mambo vipi Masare?
Safi kabisa, ujambo?
Jambo, diwani wanasemaje mjengo mzima hapo?
Bana, mjengo mzima mmesikia, lakini mnauliza.
Bana tupo vizuri.
Hapa naongea na mwanachama viboko wa nchi kavu kwa jina anaitwa Mfunda Mfunda wabaki na Elikana.
Ndio.
Patikanika maeneo ya Dongo Kiteto mkoani Manyara.
Ndio.
Nasikiza kama kawaida. Nashukuru kwanza diwani kwa kurudisha laini zetu. Unajua wengine tukitumia message leo na haisomi mpaka siku mbili. Sasa hiyo rudi hivi na kazi hivyo.
Ni kweli hapa chini na message 20,000 mpaka sasa hivi.
Kweli hapo na naamini kweli. Unajua watu tupo wengi Tanzania, watu nasikiza diwani jamani. Diwani ni mtambo.